Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan ma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Niashirie, kipindi ambacho tunaelezea mada za kijamii na matatizo yanayokumba jamii na namna gani tunaweza kutatua matatizo kama haya tukianzia ndani ya nyumba. Baada ya kuzungumzia masala mingi, silsila nyingi kuhusiana na ndoa, na katika kipindi kilichopita tukazungumzia masharti ya mume kuongeza mke, mathna wa thulatha wa ruba. Leo tunagusia jambo zito sana ambalo watu wengi wanakwepa kuongeza mke ama kuingia katika masala ya taaddud kwa sababu ya hili linalotokea. Leo tunazungumzia nidhamu ya ukewenza. Mara nyingi wanaume wanaogopa kuingia katika mathna wa thulatha wa rubaa zote hizi kwa sababu ya kuogopa ugomvi, na vile vile mke mkubwa naye pia ama mke wa kwanza anakuwa ni mwenye kuleta tabu nyingi pale ambapo mume atakuwa ataamua kufanya jambo hili, na vile vile kumetokea mambo mingi, kesi ni nyingi sana, imetokea mpaka watu wamekuwa wakienda kwa washirikina pale ambapo jambo hili linatokea. Ni jambo ambalo ni zito sana, naomba munisikilize kwa masikio, lakini sio masikio haya ya kawaida, bali masikio ya kutoka nyoyoni, kwa sababu ni mada nzito sana. Ikiwa hujaoa basi itakuwa ni somo kwako, na wale ambao wameoa wanatarajia kuingia katika swala hili la kuongeza mke mmoja ama wa pili, watatu ama wanne, basi mada hii inakuhusu sana. Na wewe dada ambao unatazama sasa hivi, ni jambo ambalo la kujifunza. Je, jambo hili linapokuwepo, watu lazima wafanyiane vituko, watu lazima wafanye ushirikina? Je, lazima watu wapigane? Zipo ndoa ambazo watu wanaishi vizuri bila matatizo yoyote. Kwa nini matatizo yanakuwepo pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu jambo, na Allah akiruhusu jambo huwa lina manufaa zaidi kuliko madhara, ama manufaa yake ni makubwa sana. Kivipi kunatokea migongano mingi? Kwa nini mathalan mume anakuwa analemea upande mmoja, halemea upande mwingine? Kwa haya na mengine yote, ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki nikiwa naye Sheikh wetu ambaye sio mgeni katika nyuso zenu wala katika runinga yetu, Sheikh Salim Qahtan ama Dr. Salim Qahtan. Karibu sana Sheikh.
Asante, jazakallah.
Karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Niashirie. Najua sio mara ya kwanza kuhudhuria kipindi hiki.
Naam.
Nikupatie nafasi wasalimie watazamaji wetu kwanza.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, takriban kipindi ni kizuri sana na nikupe maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaykum wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa niaba ya watazamaji. Mpenzi mtazamaji, kumbuka hapo baadaye ama baada ya mapumziko tutaanza rasmi kupokea simu zenu na jumbe zenu ikiwa una swali lolote linalokutatiza. Kumbuka mada hewani ni nidhamu ya ukewenza, na maswali ambayo tunayapokea ama simu tutakazopokea ni kuhusu mada hii. Kwa hivyo ukiwa una swali lolote kuhusiana na ukewenza, kwa sababu ni watu tumeona watu wakipigana, watu wakinonana, mpaka mafumbo yakifumbuliwa, sijui mambo mingi yanatokea. Kwa yote ni kwa sababu ya ukewenza. Huyu sijui ameniibia mume, huyu sijui mume wangu hatosheki na nini, masala kama haya. Kwa hivyo ukiwa na swala lolote ambalo hulifahamu, ungependa kulifahamu, ama mchango wote kuhusiana na mada hii, insha Allah hapo baadaye tutafungua simu zetu kwa ajili ya nyinyi kuchangia katika mada hii. Sheikh, karibu sana.
Asante, jazakallah khairan.
Naam, swala hili ni swala ambalo mtu anapolisikia na daima mtu akisema mimi nataka kuongeza mke, anaulizwa utaweza kuwahimili hawa viumbe wawili, wanawake wawili kwa pamoja?
Kweli.
Na ambaye ana wake wawili, wengi wao wanabakia kwa wawili, hawaongezi watatu wala wanne. Sijui, labda ni kwa sababu ya mambo yanayoyakuta, Allahu yaalam. Lakini tuanzie kwako Sheikh kwanza. Sheikh, isije kawa nimeleta mtu hapa atakuoa hajaoa. Sheikh, wewe una wake wangapi? Sije tukaambia Sheikh mmoja anaongea tu kulingana na vitabu.
Basi wallahi kweli, wallahi muhimu. Yaani kwanza mimi nishukuru nidhamu ya ukewenza, alafu kuweza kumtafuta mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja. Mimi nina wake wawili alhamdulillah, na naishi nao, na naweza kusema hii mada japo sio mtu mzima au sio mkongwe katika ndoa ya wake wawili, lakini naifahamu.
Tayeb. Allahu akbar.
Naifahamu kuisoma, alafu naifahamu kuiishi.
Kuishi.
Kwa hiyo hata kama nikiwa nimekaa hapa leo naweza kutoa mambo mawili kwa wakati mmoja.
Allahu akbar. Sawa sawa, shukran sana Sheikh.
Jazakallahu khair.
Tuje katika masala ya ukewenza, nidhamu ya ukewenza, ama ili ndoa zenye mke zaidi ya mmoja zidumu na ziwe zenye raha.
Kuna asrara ama kuna siri ndani yake ambazo zipo. Lakini sisi tunataka tuingie katika asbabu za migogoro ambayo inatokea sana. Na kama sitakosea Sheikh, tunaweza tukagawanya, kuna mume, kuna begi la mume, kuna begi la mke wa kwanza na mke huyu mpya, ama wake wa kwanza, mke wa kwanza na wa pili na ule mpya. Kuna jamii, saa zingine mpaka wazazi wanaingia katika swala hili.
Kweli.
Yani kuna kidole cha lawama kinakwenda kwa kila mtu.
Kweli.
Wanawake wanaolaumu wanaume, wanaume wanaolaumu wanawake.
Kweli.
Yani imekuwa kila mtu ananyoshea mwenzake kidole kwenye jambo hili. Na mara nyingi hata kwenye mitandaoni utakuta mtu anasema bora nife kuliko kuingia kwenye ukewenza. Mtu anakuambia hivyo, bora nikae hivi hivi, mimi siwezi. Na mtu hasemi, aandiki ati kwa kuwa analichukia jambo hili, bali kwa vitimbi ambavyo amevisikia na kuvishuhudia vingine mitaani na kwenye jamii zetu. Ni jambo ambalo lipo. Sasa huyu mume ambaye pengine ameoa na anatarajia kuongeza mke wa pili, ama pengine anataka kuongeza mke wa pili, ni mambo gani ya msingi ambayo anatakana kuwa nayo huyu mume kama mume, ili aliingie jambo hili akiwa kisheria yuko sawa, yuko salama, yani hana tatizo lolote, na vile vile kikawaida, yani mtu kweli huyu anafaa kuingia katika kuwa na mke zaidi ya mmoja. Sheikh.
Asante. Wallahi, kwanza nishukuru swali moja zuri sana. Pia nimependa kuweza kuigawa maudhui hii katika maeneo manne hayo makubwa, kuanzia mume na mke mkubwa, mdogo, pamoja na jamii ambayo imetuzunguka. Lakini nikianza katika mume
Tayeb.
ambaye nukta yake kubwa kwanza, na nukta ya mwanzo naweza sema huwezi kuweka nidhamu nzuri ya ukewenza wakati kuna kitu kilikosekana. Nia tu zawaji. Kwa nini waoa mke wa pili?
Aha.
Kwa sababu kuna mwingine anaoa mke wa pili kwa lengo la kumkomoa. Maana usikie, ngoja basi.
Na huu msemo upo sana Sheikh, mke apigwi bali uongezewa mke mwenzake.
Aongezewa mwenzake.
Ehe, ndio.
Kwa hiyo nia tu zawaji. Kwa nini waoa mke wa pili? Ukiweza kuoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kuna vitu ambavyo vimekusukuma ambao ni dini, bila shaka utamheshimu huyu ambaye ni mke wako wa kwanza, na vile vile utamfanyia uadilifu mke wako wa pili, na wala hakutokuwa na vurugu katika maisha yenu ya ndoa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa katika nidhamu ni ile muntalaki ya ndoa yenyewe. Jambo la pili ambalo imeonekana ndio dawa kubwa kwenye Qur'ani ni al-adala bainahuma, uadilifu.
Ndio.
Uadilifu inavyoonekana katika maisha ya ukewenza ndiyo dawa kubwa iliyotajwa kwenye Qur'ani. Na hata Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alikuwa akigawa vitu akaambia, Allahumma hadha qismi fima amlik fala tuakhidhni fima tamlik wala amlik, Mola wangu huu ndo ugavi ninaoweza mimi, usinichukulie Mwenyezi Mungu unavyoweza wewe ambao mimi siwezi. Yani ameshafanya uadilifu kugawa vitu sawa, kisha anaomba dua Mwenyezi Mungu amsamehe mapungufu yale ambayo yanawezekana yakajitokeza pale. Kwa hiyo jambo la pili ili kuwe na ni katika zile nidhamu za ukewenza ni al-adala, yani mume na mke aweze kuwa ni mwadilifu na anaweza kuelekeza njia katika mambo ya ndoa. Pamoja kwamba wanawake maeneo makubwa ambayo wameyagusa ni masala ya uadilifu, uadilifu wa kugawa vitu, uadilifu wa kugawa masiku, ama uadilifu wa mapenzi ndani. Hayo sheria haijatuambia kwamba yani mtu anakuwa yuko huru. Ndio na Allah asema kwamba walan tastati'u an ta'dilu baina nisa walau harastum.
Okay.
Kisha angalia uslubu wa Qur'ani, Allah asema fala tamilu kullal maili fatadharuha kalmuallaqa, bi maana usimili moja kwa moja, kwa sababu inaonekana kumili kidogo kupo,
Wow. Ndio.
kumili kidogo kupo
Naweza ukalemea upande mmoja.
ukaelemea pande moja kama watembea kama vile yani mguu mmoja una shoti. Kwa hiyo fala tamil kullal maili, kama vile baadhi hivi kimaumbile ya kubalika. Kisha asema fatadharuha kalmuallaqa, ukamwacha mmoja kama katundikwa, hajulikani hii ya mutazawija au mutallaqa.
Subhanallah.
Kwa hiyo nidhamu ya adala ambayo ni sehemu kubwa. Lakini pia katika jambo katika masala ya nidhamu ni kutofautisha baina mwanamke vitu alivyovifanya kutokana na wivu au kuyafanya kutokana na tabia mbaya. Yani nataka kusudia kuna baadhi ya mambo mwanamke anapokuwa kaolelewa mwenzake, ana vitu anavifanya ni kwa sababu ya mapenzi na wivu ndio umempelekea vile vitu, vile huwa havichukuliwi hukumu.
Kwa mfano Sheikh hapa ile.
Mfano siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akiwa na masahabi aliletewa chakula Nyumba ya mke mwingine ambayo ilikuwa siku ni Mama Aisha.
Mm.
Mama Aisha alipoona Mtume analetewa chakula, yani vipi asile chakula changu leo? Alafu wewe sio siku yako, kwa nini umeleta chakula? Akachukua ile sahani akaimwaga chakula na sahani akaivunja.
Mm.
Mtume Mwenyezi Mungu akisema maneno makubwa ambayo wanawachuoni hao wameyatazama katika sura ya kuonyesha kwamba kweli mwanamke akifanya jambo la wivu basi anafanyiwa takhfifu hata katika adhabu. Qala sallallahu alaihi wasallam, gharrati ummukum, mama yenu kafanya wivu.
Mm.
Gharrat ummukum. Wanawachuoni sema hivi, ile kusema kafanya wivu kwamba sio jeuri.
Mm.
Alafu ummukum, mama yenu, nyamazeni.
Sawa.
Wakasema wanazuoni, mume lazima atofautishe jambo hili amelifanya ni tabia mbaya, hili amelifanya ni wivu. Na ukiwa na wake wawili utajua.
Hapa sasa, hapa kidogo utajuaje Sheikh? Subhanallah. Aha.
Utajua kwamba hili jambo hili amefanya hivi, huu ni wivu. Sababu si yaani kuna vitu maalum ukishaingia katika darsa hii ya kwamba wanawake wawili, hata ambao wanawake wawili wanajua kwamba hapa huu ni wivu.
Mm.
Unaona? Lakini hili ni jeuri. Na mtu unaye, si unajua. Kwa leo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana katika kuweka nidhamu ya ukewenza mwanamume, yani mume ndio ambaye anaweza akaweza kutuliza vizuri.
Ndio.
Lakini jambo lingine la mwisho katika upande wa mwanamume ni ile Mwenyezi Mungu aliyosema waashiruhunna bil ma'ruf.
Mm. Ndio.
Waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba mtengamano nao kwa wema wote. Na hii takriban inahesabika ni nidhamu kubwa sana, sawa sawa ni mmoja au wakiwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ili sala kwa upande wa mume nafikiri kwa pointi hizi nakuwa limekaa vizuri kwamba mwanamume kwa pointi hizi inawezekana akajenga ukewenza ambao inakuwa hauna ugomvi, japo inawezekana hautokuwa na urafiki, alafu hautakuwa na mapenzi.
Mm. Mm.
Maana ukewenza mimi naugawa katika maeneo matatu. Kuna ukewenza wa maajabu katika zama zetu, ule ambao mtoto wa yule anakwenda kunyonya kule, sijui nini hivi, yule anapika, yule anakata, anachanja kuni, anafanyaje, huu ni wa maajabu katika zama zetu,
Huo ni maajabu. Ehe.
isipokuwa katika baadhi ya makabila. Alafu kuna ukewenza ambao hauna uadui, lakini hauna mapenzi,
Mm.
yani upo upo tu hivi, yule mwenzangu basi.
Yule mwenzangu basi. Ndio.
Alafu kuna ukewenza huu ambao tunautaja huu ambao wa aina mbaya, kwamba kutupiana vijembe na nini, kutafuta kanga za mafumbo, naona nilikuwa nalia na mwewe, kumbe adui ni wewe, na mengineyo kama hayo.
Ndio, ndio. Mm, mm. Sawa. Kwa hivyo hii ya kwanza ni ya maajabu.
Mimi nasema ni ya maajabu sababu yani ni wachache ambao kama hutomsikia mume alia basi utamsikia mke alia.
Astaghfirullah.
Bali mpaka wenyewe wanafananisha na mtu ambaye ameshika nini, wanasema ni kama mtu ambaye ameshika matata, mpira ule,
Subhanallah. Mm. Akiuachilia tu unaumia.
akiwachia mpige mwenzake.
Aha.
Kwa hiyo
Du. Subhanallah. Sawa sawa. Sheikh, katika swala la mume kabla hatujakwenda katika sehemu nyingine, kuna umetaja hapa katika masala ya uadilifu na nia ile ya kuoa kuiangalia, kutofautisha baina ya wivu na tabia mbaya, vile vile kuishi nao kwa wema.
no. Ya kuoa ndio.
Sijakusikia ukitaja masala ya kipato Sheikh. Sijui kipato nacho kinachangia ama vipi, kwa sababu wengi na hii ni mambo ambayo nimeyasoma hata kwenye mitandao. Yani wengi katika wanawake ambao wameolewa sasa, wale wa kwanza, mke wa kwanza anashangaa sana mume kuoa mke wa pili na bado hawajakuwa matajiri, ama bado maisha yao ni ya kati na kati, yani maisha yao ni ya kawaida kawaida tu, lakini anaona mume anakwenda kuongeza mke wa pili, kipato chenyewe ndo hichi hakitoshi vile tunavyotaka sisi, yani bado hatujastarehe. Na pale unakuta wanaandika wengi, huyu nilikuwa naye wakati wa tabu, sasa saizi kumepambazuka, mambo yamekuwa mazuri, unakwenda kunitafutia mwenzangu.
Kweli.
Wakati wa shida tulikula wote sisi, kwa nini usisubiri kwanza nikala mimi kwanza, alafu baadaye yuko miaka 60 ndio uje uongeze wa pili. Masala ya kipato ni masala ambayo ni mazito sana kwa watu ambao wanataka kulifanya hili jambo na watu ambao wameingia wanafahamu masala ya kipato. Hivi na utuelezee mathalan kisheria, mathalan kuna kiwango maalum ambacho mtu anataka nawe nacho ili aingie katika jambo hili, ama tu tunaingia moja kwa moja bila kujali kipato chako, ama ni vipi Sheikh?
Asante. Kwanza mimi nataka nirudi nyuma katika hiyo point ambayo umeitaja kwamba kwa nini usiniache mpaka mimi nika enjoy alafu baadaye ndio
Haswa nikaenjoy Kwa sababu wewe umeoa mathalan, umeoa bado unasoma, umeoa bado.
kweli au uko masomoni.
Sasa amekuvumilia huyo wa kwanza, kusema la kweli, kilillahi amekuvumilia.
Kweli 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 kweli, wallahi ala sio kabisa.
Mumeishi mpaka Allah akakufungulia ya kukufungulia, mambo yakawa mazuri, kisha umefunguliwa tu pap, unaoa.
Kweli kweli kweli. Waoa.
Wenyewe wanasema kwa nini usioe wakati ule wa tabu, wengine masala kama ili sote tule tabu pamoja.
Mimi nataka niulize swali moja, hebu unisaidie na wewe swala hili. Hapa kabla ya wewe mama alikuwa hana shida, hapati tabu. Mama yangu mzazi alikuwa hana shida yeye kwamba kwa nini mimi nilipofungukiwa kidogo tu nilikuleta wewe.
Shida zilikuwepo.
Sasa yeye huyu ambaye anayenihitaji mimi zaidi tena kilazima hata kuliko wewe, mbona yeye kanyamaza? Si umeelewa?
Ndio.
Yaani mwanamke wakati mwingine anajivutia yeye mpaka anasahau kwamba mimi mmempatia tabu. Tena mpaka mwingine kuna makao yanaandikwa mmempatia tabu, shikeni zenu adabu.
Ndio.
Wasahau kwamba kuna mama wakati mwingine ndio ana maisha magumu kwelikweli. Yaani kama ingelikuwa ni hivyo nisingeoa.
Kweli.
Sasa yani haya masala ni yana tabaka. Lakini la kuli hali pia tuingie katika upande huu, tulijibu upande wa pili. Mwanamke kusema hivyo kiupande fulani ana haki. Yaani mimi naweza kusema ana upande wa haki. Hata wakati mwingine unapokuwa umetoka naye kwenye shida, kuna hali fulani, kuna ile hali ya kumbembeleza. Msaidie mke wako, ile jambo sio dogo. Yaani usioe ndio useme nia ya kuoa. Msaidie ili jambo alibebe. Sababu jambo sio dogo.
Ndio.
Kumwandaa na kuweza, sio kwamba mimi lazima nitakufanya hivyo mtajia, mimi nitakuzidishia vitu na kusema hivi. Hii ni siasa ya wewe mwanamume kutengeneza nidhamu nzuri, sababu ukiingia kiubabe utaleta shida. Kwa hiyo hii nukta ya kwanza. Ama nukta ya mali, hii nukta ya kipato, hii takriban nasema ni sehemu kubwa sana ni maridhiano.
Tayeb.
Pamoja kwamba kuna kiwango ambacho inawezekana kikiwa kimeshuka, ni kweli utashindwa kuweka nidhamu ya uadilifu. Wallahi utashuka. Kwa hiyo ni kipindi hii inategemea urfi wa watu kwamba kwa mazingira yake yule bwana wake wawili anawaweza. Yani urfi hatuwezi kusema ni kiasi fulani wafanya nini, lakini kimazoea bwana yule kwa kazi yake anayofanya, anavyojituma, wake wawili anawaweza. Lakini kikubwa tu ni wale wanataka kuoa wawasaidie wake zao ile jambo kulibeba, sababu huenda kumchukulia mtu alafu na ubabe na maharusi ya gharama alafu na masare, takriban ile sala sio dogo. Mimi ninachoomba tu Sheikh Abubakar, yani tuzungumze katika janibi ya atifi. Tukiona jambo sheria haija kwenda mbali na atifa za watu, tumsaidie mwanamke huyu kuweza kulibeba ile swala, sio
Sheikh, sasa ukishakuwa naye kiatifi ama kihisia, unaweza ukaliacha kabisa ukamwacha mwanamke ambaye labda umemwahidi kuwa unamuoa, lakini ukimwona mke wako anavonyongeka, unavyomuona, sababu kama ulivyosema swala hili sio swala rahisi kwa wanawake, yani mtihani Allah amewapa.
Kweli.
Sasa lakini ukiingia ukamwangalia mke wako anavyokuwa mnyonge mathalan, ama anaona mke wangu, mume wangu ananiacha, maisha hayatokuwa sawa kama zamani, kama alikuwa nikiamka namuona kuna siku itakuwa nikiamka hayuko ubavuni mwangu, masala kama haya. Je, si unaweza ukapata tabu yani katika ukasema bana mimi sio tena na nini?
Anasema ikiwa waogopa kuingia kwenye haramu, takriban hii huruma hii msaidie takriban katika kila mmoja na siasa ya kumtafutia vitu, na sehemu sio kumtafutia vitu tu, kumuonyesha kwamba yeye ana nafasi yake ile ile, na sio kwamba eti kwamba umeoa basi maana yake ndio imeshuka.
Aha.
Sababu ndio hofu kubwa wallahi, Sheikh Abubakar, hofu kubwa inayokuja wewe ukioa maana yake yeye atashukua ameshuka, kwa sababu inaonekana kama vile kama ingelikuwa ulimpenda na ulitosheka naye usingeleta mtu, lakini sio kweli.
Okay. Subhanallah.
Sio.
Sawa sawa.
Naam.
Kabla tujakuwa na mapumziko, tuje katika mke wa kwanza Sheikh.
Naam.
Mke wa kwanza una tabu nyingi zinaanzia hapa, mke wa kwanza na mke wa pili.
Kweli. Kweli.
Sasa huyu mke naye ashafahamu ama pengine mume wake ashaoa, ni mambo gani ambao ili ukiwenza uwe sawa, yeye naye ndoa yake iendelee kuwa nzuri imara kama kawaida, ama izidi kuwa nzuri zaidi, Ni mambo gani anatakana ayafanye? Kwa sababu sio mchezo hapo, ima anaweza akajiachia kabisa akawa hataki kabisa, yani mambo alikuwa akiyafanya havutii tena, kama alikuwa kwa akijipamba ajipamba. Wewe si umeniona mimi, kuna ile fikra kuwa
Wewe mtaalamu hasa.
ukioa manake mimi sijakuridhisha ama mimi sikufai ama sitoshi, kwa hivyo nenda katafute wewe uliokuwa unayataka. Basi pale nyumbani anakuwa tena si mke tena, anakuwa ni yupo yupo tu, yani bidhabt analea, anasema mimi nipo kwa ajili ya watoto wangu tu.
Yupo yupo tu yani. Alea watoto. Kwa ajili ya watoto wangu.
Masala kama haya. Mke wa kwanza huyu naye ana dauru vipi kuleta nidhamu nzuri ndani ya uke wenza?
Ala, jambo la mwanzo nafikiri yani kuwe na ile aridha walqabul li hukmi llahi ta'ala, yani aonyeshe kuridhika na kukubali kwamba hii ni hukumu ya Allah, hata kama itakuwa nafsi inapata shida nini kadha, lakini aridhike na aonyeshe subra, sababu kuna hukumu za Mwenyezi Mungu nyingine ni nzito, nafsi inapata shida sana kuweza kuzikubali, lakini afanye ihtisabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanye subra na vile vile akubali hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, itamfanya kwamba ni sababu ya kuweza kujenga. Lakini jambo la pili vile vile kwa yeye asifungue masikio yake sana, na kwa sababu inawezekana yeye anavumilia, lakini jamii ambayo kama ambayo unataja kipengele cha jamii kinakuja na masimu na mameseji na wakati mwingine kumwambia wamepita hapa, yani likitokea jambo lolote lile anapashwa habari, lile linamuumiza sana. Asifungue masikio yake na macho yake sana na jamii ambayo inamletea habari. Naona yani mimi mpaka nakumbuka katika baadhi ya matukio ya ajabu, mimi nilipooa kuna watu wengine kwa nyumbani kwangu hawakujui, lakini walipiga simu mpaka wakakujua, wakaja wakatoa pole, yani kama nimeua. Kwa ile kikubwa, yani hii jamii ambayo imemzunguka nayo ina dauri kubwa sana ya kumvuruga huyu mke mkubwa.
Yeah. Subhanallah. Subhanallah.
Jambo la tatu, aonyeshe kwamba huyu ni mke mwenzake, ana haki sawa. Naona, na inawezekana huyu kama angekuwa hasingeolewa angevuruga maisha yao pakubwa zaidi kuliko akiwa ndani, kwa sababu akiwa ndani angalau anajua kwamba mimi na mwenzangu.
Ndio.
Pia mambo ya maradhi, angekuwa yuko nje, ingekuwa wajua, mwanamke katika jambo la ajabu anamkataa mwenzake wa sheria, lakini inawezekana mwanamume huyo huyo ana vimada nje, lakini yeye kwake jambo asiolewe tu basi kuolewa.
Basi tatizo ni kule kuolewa.
Kumbe ule kwake kuna maslaha mengi sana, kuna maslaha ya kiafya, kuna maslaha ya kiuchumi, kuna maslaha ya kifamilia pia. Kwa hiyo takriban huyu mke mkubwa afanye kwamba yule ni mwenzake na wana haki sawa. Alafu haya mambo mengine sijui ni kadha. Alafu pia Sheikh Abubakar, katika baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana, ili mwanamke apendeze basi awe na mwenzake kabisa. Na mimi nasema hivyo, hata mwanamume ambaye kaoa mke zaidi ya mmoja
Yaani maana Sheikh, manake sasa unaanza, manake waliooa mke mmoja wake wao hawajapendeza inavyotakikana mpaka
wanawapenda, ni sababu ile kwamba kila siku nakuwa ni yeye mmoja, kama vile Manna na Salwa wanasema kwamba mwambie Mola wako atupe vitu vingine, naona. Kwa hiyo ili apendeze yule basi awe na mwenzake, siku mbili huku siku mbili huku, yaani maana ile kubadilisha badilisha inamfanya kwamba kuna kuwa na mazingira ya kindoa mengine ambayo huwezi kuyapata kwa mke mmoja.
Tutakuja kuzungumza zaidi haya baada ya mapumziko. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kuendelea na kipindi chetu na kupokea simu zenu. Usikae mbali na runinga yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfau malun wala banun.
African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Niashirie. Iwapo unafungua runinga yako, mada hewani ni nidhamu bora ya ukewenza. Ni ipi nidhamu bora ya ukewenza? Tumeweza kumzungumzia mume anatakana awe vipi, afanye mambo gani ya kuyafanya ili kuhakikisha kuwa ukiwenza upo sawa kabisa, na tunamzungumzia mke wa kwanza. Sheikh ameweza kuzungumzia masala ya kuwa yule mke wa kwanza, mke mkuu, anatakana aridhie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hili jambo lipo na alikubali. Na la pili ni masala mazima ya kuonesha na kuijua haki, yani kuwa yule mke atapata haki naye pia haki yake itabaki vile vile, na vile kutosikiliza mambo ambayo jamii inamletea. Na Sheikh ameongelea sana, na haya ni mambo ambayo yapo, wambea watakuja, watakuwepo wakati huu, watu marafiki bandia ambao hawakutakii mazuri watakuwepo. Kwa hivyo Sheikh amesema kuchunga sana masala kama haya. Na Sheikh kwa tunazungumzia masala ya kupendeza, kuwa jambo hili linamfanya mke kupendeza kwa mume wake zaidi pale anapokuwa na mwenzake kuliko akiwa peke yake. Hii inakuwa vipi vipi Sheikh? Tuanzie hapa.
Hili sala takriban yani si sala la kisheria, lakini kimaumbile limefanyiwa tafiti, imeonekana mtu akiwa na zaidi ya mke mmoja basi huwa wake zake anawapenda sana.
Tayeb.
Mimi nitakupa mfano mmoja. Walioa zaidi ya mke mmoja, akitokea anaacha, basi hawezi kukaa na mke mmoja au mmoja amekufa. Na inapelekea kwamba ile kwamba maadamu leo yuko kwa huyu, siku akienda kwa yule kunakuwa na harusi nyingine mpya, maandalizi nini hivi, wake zake anawapenda sana.
Sawa.
Na kuna sura ambayo inaletwa kwamba mke wa kwanza huwa anapoteza mvuto. Sio kweli. Mke wa kwanza mara nyingi anakuwa na tadhhiyati nyingi ambazo kazifanya. Yaani mimi naogopa ni sababu niko duniani hapa, lakini mke wangu wa mwanzo ana nafasi kubwa sana sana, sababu nikiangalia juhudi ambazo mimi nimezifanya nasoma nini hivi, wallahi unakaa unakumbuka.
Allahu Akbar. Ndio.
Na wakati mwingine hata wa pili awe aje awe na vigezo vipya vya kitaalamu ambayo inawezekana kile itakapokuwa inakuwa ni vigezo vingine, lakini anabaki wa mwanzo ni wa mwanzo, walhaqu liman sabaq, kwa alio kwa ujumla kwamba aliyotangulia katangulia.
Sawa sawa Sheikh, hilo lipo. Tuje katika mke mdogo. Na mpenzi mtazamaji, unaweza ukatupigia simu sasa, na ukiona swali lolote ungependa kuuliza, au ungekuwa ukiwa una swali ama una mchango wote ungependa kuchangia kuhusiana na mada hii, nambari zetu za simu zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako. Unaweza kutupigia simu kupitia njia ya WhatsApp ama njia ya kawaida, na tutapokelewa na tutaweza kupokea simu zako ama mchango wako kuhusiana na mada hii. Tuje katika mke mdogo sasa, Sheikh, huyu ambaye ndo mgeni ambaye amekuja sasa kwenye ndoa mpya. Naye huyu mara nyingi, mwanzo nikurudishe nyuma kwenye mke wa kwanza, kuna hali zingine zinatokea kiasi ya kuwa mpaka mke anaomba talaka kwa sababu tu kosa tu ni kwa mume anataka kuongeza ama ameongeza mke mwingine, mimi siwezi, naomba unipe talaka na nini.
Mwanamke mwenye kufanya hili, na mwanzo nakumbuka ukisema ya kwamba kuna kutofautisha baina ya wivu na tabia mbaya. Mke sasa vimempanda mpaka anasema bana, mimi nataka talaka yangu. Inakuwaje? Tupokee simu ya kwanza kabla hujanijibu swali hili.
Inshallah.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari za studio?
Salama, alhamdulillah. Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Muhammad Saidi kutoka Zanzibar,
Naam, Muhammad Said, karibu. Swali ama mchango wako?
almaarufu Modi Flavor.
Modi Flavor. Haya, naam.
Haya, mimi yani niseme swali langu hivi, mimi nina mke wangu na takribani sikukaa sana, nimefunga ndoa hivi juzi, ni mfungo 7
Aha, aha. Ndio.
ya 2020.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa mimi nipo njiani kuongeza mke mwingine, lakini sasa huyu ambaye nataka kumwongeza mimi anakataa kwamba nisiongeze watatu. Mfano yani nimefanya kama kumwambia kwamba ambapo utakapokuoa wewe basi nina nia ya kuongeza mke watatu mpaka wanne. Sasa nashangaa kwamba yeye sijui kitu gani kinachomfanya nisioe mke watatu, wakati huyo mke mdogo wa mwanzo yeye kishaniruhusu mpaka watu wanne nioe.
Amekubali.
Sasa hapa inakuwaje?
Haya, sawa sawa, Sheikh amelisikia hilo swali, atalijibu inshallah.
Haya, asante.
Haya, sawa sawa. Tutamjibu swali lake sababu tunamzungumzia mke mdogo na hizi mbwembwe zipo za mke mdogo. Anasema, nadhani umelisikia swali lake.
Hapana, sijasikia.
Anasema yeye anasema kwamba ameoa juzi juzi mke wa kwanza mwaka jana, na sasa hivi anataka kuongeza mke wa pili.
Mashallah.
Sasa mke wa pili huyu mke mpya huyu anasema ya kwamba mimi ukinioa sitaki uongeze watatu na wanne. Sasa anasema mimi wa kwanza ameniruhusu niongeze hadi wanne. Kwa nini huyu mpya sasa mimi nifanyeje sasa Sheikh? Mimi nataka, sitaki kuwekewa hii sharti. Tutamjibu, tupokee simu nyingine kwanza Sheikh.
Inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Naongea na Aridi kutoka Muleba hapa.
Khalid, naam, karibu.
Inasema hivi,
Ehe.
eti mwanamke ukimuoa huyu mwanamke huyu mkubwa, anasema eti ukiita mwanamke wa pili eti umpendi.
Humtendi?
Eti umpendi hadi hapo,
Humpendi. Okay.
eti hapo utakuwa umemchoka eti kumuongezea mke wake wa pili.
Sawa sawa, swali zuri hilo, nadhani Sheikh aliligusia gusia lakini ataligusia tena inshallah.
Insha Allah.
Haya, shukran.
Naona kina mama wamepotea, maana wao ndio wenyewe.
Haya, tuanze na Sheikh wetu kabla tujapokea simu nyingine. Huyu ambaye anasema mke wa pili hataki, anasema mimi ukinioa mimi basi sitaki kusikia unakuja kuongeza mke wa tatu. Huyu naye tunamfanyaje? Tupokee simu ya tatu Sheikh.
Inshallah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, ukhti wa kwanza huyo. Naam, tunaitwa nani kutoka wapi ukhti?
Naitwa Mariam Salum kutoka Singida.
Mariam kutoka Singida. Naam, karibu.
Asante. Mimi nataka kuuliza swali,
Ehe.
kama mwanamume anataka kuoa mke mwingine,
Ehe.
alafu tena mke wake hana tatizo naye, lakini mwanamume huyu ni mtu ambaye hafanyi ibada wala hana mpango wowote na dini yani.
Mume afanye ibada, ehe.
Yeye ana maisha yake tu ya mambo yake tu ya duniani, hafanyi ibada wala ni sasa pale anakuwa anaoa kwa ajili ya dini na sheria inasemaje?
Okay, sawa sawa.
Naam.
Karibu sana.
Haya, shukran.
Afwan. Aha. Tupokee simu zingine ili tukianza kujibu tunajibu moja mwingine. Simu mbili, tuongeze simu tatu za mwisho ziwe sita. Naam, mtazamaji mwingine, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tumempoteza mtazamaji huyo. Jaribu tena, utatupata hewani. Samahani sana kwa hilo, inawezekana ikawa ni mtandao. Tuna mtazamaji mwingine, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Jeria kutoka Arusha.
Joairia kutoka Arusha.
Naam.
Aha, karibu.
Nilikuwa nauliza hivi,
Aha.
kwa mfano mwanaume ana wake wawili alafu wanalala wote kitanda kimoja, inafaa?
Okay, sawa sawa. Shukran. Aha, simu nyingine. Naam. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada Jannat, naam, karibu sana.
Naam, shukrani.
Aha. Naam.
Mimi nauliza, wapo wanaume ambao hawatofautishi wivu na jeuri au dharau.
Mhm.
Pindi unapomfanyia wivu yeye ajali, anaona ni jeuri tu.
Aha.
Kama nilivyomuelewa shehe, je, hawa wakoje? Na swali lingine, je, ni yapi ambayo mume anaomba kusamehewa na Allah iwapo hatoweza kufanya uadilifu kwa wake zake,
Aha. Rudia tena, ni yapi ambayo?
ambayo hatoweza kuwafanyia uadilifu wake zake? Yaani anaomba kusamehewa kwamba haya, naomba Mola unisamehe kwa sababu sitoweza kufanya uadilifu kwa haya. Ni yapi hayo?
Okay, sawa sawa.
Naam.
Shukran sana dada Jannat, Allah kujaza khairi. Aya, simu ya mwisho. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Tumempoteza mtazamaji huyo. Atakapoingia simu nyingine mutaingiza control huko, mtaingiza ndani ili tuweze. Sheikh, tujibu haya maswali ambayo yapo, alafu tutazungumzia jamii kwa haraka haraka. Naam. Muhammad Said kutoka Zanzibar, huko tukipokea tukingojea simu ya mwisho. Yeye kama alivyotangulia kuliuliza swali lake, ameoa mke wa kwanza mwaka jana, mwaka huu anataka kuoa mke wa pili. Sasa huyu anayetaka kumuoa naye anasema ukinioa mimi kwisha, na haya mambo yapo sana bana, nataka unipende mimi tu basi, madamu yule unaye na ukanipenda na mimi, baada ya hapa mimi sitaki mke wa tatu na wanne. Sasa anasema hapa ni vipi, anafanyeje?
Kwanza nafikiri mwanamke kusema hivi ni ile kwamba kujiona akiwa yeye ni wa pili atakuwa yeye ndio yuko top kima kwenye mapenzi.
Aha.
Kwa hiyo huyo amekuja kuja kuharibu nidhamu ya ukewenza, kwa sababu katika nukta ambayo ni muhimu sana, huyu anaingia atakiwa aingie kwa heshima
Sawa sawa.
kiupande wa dada yake aliyomkuta, hata kama wana haki sawa, lakini kamtangulia, amuonyeshe heshima. Na hii ambayo anaifanya yeye kuweza kumfanyia mume kwamba usioe hivi, mwanamke kisheria inasemekana kama ataweka sharti kama mimi bwana ukinioa basi mimi sitaki uzidishe. Wanasema wanachuoni kwamba ana haki hiyo, kama itakuwa ana haki hiyo anayo.
Ana haki. Sawa sawa, tupokee simu ya mwisho Sheikh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mweri.
Alhamdulillah, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Kijuu Juma kutoka Manyara Kiteto.
Juma, naam. Karibu uwanjani wako Juma.
Ndiyo. Bana ndugu, mimi hili swala limeisha ni touch kidogo.
Ehe, nimekutouch ndio.
Limenitachi na nimefurahi sana kwanza katika ujio wa kipindi hiki.
Aha, shukran sana.
Ni kwamba hivi hili swala hili kwa sisi karne ya sasa hivi linasumbua sana katika masuala haya ya ukowenza. Mimi sijaelewa kwamba juu ni tatizo ni kwenye wanawake au ni sisi wanaume juu ya sheria inavyosema ya Kiislamu, kwa sababu sheria kama inaruhusu kwamba uishi au kama imekataza si lazima kuishi na wanawake zaidi ya wawili, tuweze kujua, kwa sababu Wanawake hawa unakuta mtu ukiwa na miaka karibu 20, takriban 25, vijana tunaoa. Unakuwa na miaka 25 umesha kupata mchumba, unahitaji kumuoa, ukampeleka nyumbani, akifika pale anagoma kabisa swala la kuongezewa mke wa pili.
Ndio.
Sasa mimi hapa hiki kitu kilinipa ni wasiwasi kufuatana na elimu yangu. Sijajua hii kuongeza mke wa pili ni sheria, ni hiari hapa.
Haya, sawa sawa.
Haya, asante sana.
Ni sheria ama ni hiari kuongeza mke wa pili? Tutajibiwa insha Allah ndugu yetu Juma. Ehe, umesema huyu ambaye mke wa pili ambaye anakuja sasa anasema sitaki kusikia mambo ya mke wa tatu. Kwa hivyo ukiruhusu ukamuoa kwa sharti lile alilolitoa, maana inabidi ukae na sharti lile, usiongeze.
Hata mmoja, acha huyu wa pili, hata akiwa yeye ndio unaanza naye. Ukinioa mimi sharti yangu lazima kama mlikubaliana basi lazima utekeleze.
Sitaki. Okay. Hamna ujanja.
Hamna ujanja.
Kwa hivyo maana yake hajaoa mke wa pili. Kwa hivyo ajijue kuwa asije akajiingiza kwenye
Asije akiingia, basi ukubaliana naye mapema kwamba bwana, mimi nikikuoa wewe basi maana upo uwezekano wa kuongeza.
Sawa sawa.
Tumekubaliana, hapo utakuwa na nafasi. Lakini mkikubaliana kwamba bwana, mimi nimekubali, hutakiwi kuja kuivunja sharti ambayo umehitaji.
Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Khalid anasema ukiongeza mke wa pili, yani umsemo upo, ukiongeza mke wa pili ina maana mke wa kwanza humpendi ama amekuchosha kulingana na maneno aliyozungumza. Naam, ni vipi?
Nafikiri ipo katika akili za watu, lakini sio kweli, sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam,
Sawa sawa, ndio.
Mama Aisha alimuolelea wenzake. Sasa Mama Aisha aliolewa Mama Madina, lakini kuna idadi ya wanawake walikuja baadaye, naenda anapendwa zaidi, na wote waliokuja hawakuchukua kina Umu Salama, kina Hafsa, kina Zainab na kina Safia, naona wote hawakuchukua nafasi ya Mama Aisha.
Baada yake na yeye ndo anayependwa zaidi.
Kwa hiyo nafikiri ni dhana ya watu ambayo imejengwa hivyo kwamba huyu wa mwanzo madam kawahi, basi wewe ndio utakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa kuwa wewe ni wa pili. Hapana, mke wa kwanza inawezekana akawa na nafasi kubwa zaidi. Sema tu kitu ambacho mimi ninachokihisi mke wa mwanzo anapoteza, huwa baada ya kuoa mume anatoa salio kubwa sana la mapenzi. Yaani anakuwa kazi yake ni kuchomoa, sio kuingiza. Sijui niseme hivyo, katika zile mambo yale mazuri ambayo akamfanyia mume wake, anaanza kuchomoa yale maudhi, anachomoa. Kwa ile mwisho anakuwa huyu ndo ana kitu sasa.
Okay.
Lakini lau kama, hebu niambie, yawaje kwamba wamfanyie matukio yote bado anakuvumilia? Ni dalili kwamba anakupenda.
Ndio. Sawa sawa. Lakini kwa mwanamume
Kwa mwanamume.
sasa, kwa mwanamume yani mwanamume kuwa yani ukiongeza mke wa pili kuwa yule wa kwanza humpendi.
Hapana. Hapana. Kumuongezea mwenzake ni dalili kwamba wampenda. Kwa nini hakumwacha? Alafu pia tumeyazungumza hayo kwa mwanamume, mbona Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa bado anampenda mama Aisha? Sikamwongezea mwenzake.
Sawa sawa Sheikh. Mariam kutoka Singida anasema mume anataka kuoa, lakini bila asafu huyo mume hafanyi ibada Sheikh. Hafanyi ibada kabisa, yani ni mtu wa kawaida tu, yani mtu wa maisha ya kawaida, lakini hafanyi ibada. Je, kisheria je anaruhusiwa kuongeza mke ama la? Na yeye hafanyi ibada Sheikh.
Ile swala sijui nilijibu hivi. Mwanamume ambaye hafanyi ibada, kuna mambo mawili. Hafanyi ibada kabisa, bi maana kuna baadhi ya wanazuoni mpaka ndoa hii wameivunja, hii ya mke mmoja.
Du.
Kama la Hanabila wanavunja hii ndoa ya mume bin Tariq sala. Mashafia wanaibakisha. Na kama wanaibakisha, inawezekana hafanyi ibada ya sala, lakini atakaje kinge na uzinifu. Kwa hiyo kwa nini tusimuingie kwamba tukampa ruhusa?
Okay.
Sababu asiwe huko hafanyi ibada huko ni mzinifu, lakini kumbe hafanyi ibada, lakini kuna mambo mengine ambayo anaweza sio mzinifu, bi maana wanawake wake wa halali wote.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa kauli ya Mashafiia ni bora asije akakusanya maasi mawili, huku hasali na huku ana uzinifu, pamoja kwamba wenyewe wanasema asiyoswali mara nyingi anakuwa ni mzinifu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-sala wattaba'u ash-shahawat. Ukiacha sala utaingia kwenye masala ya shahwa.
Okay. Subhanallah. Sawa sawa. Ndugu yetu Jawaria anasema je, ukiwa na mke zaidi ya mmoja unaweza ukalala nao kitanda kimoja?
La la la. Takriban ile hapana. Hapana. Yaani pia kuna baadhi ya watu chumba ni hicho hicho kimoja, Yani siku ukiwa na zamu ndo waenda huko, la.
Hamna masa.
Bali mpaka wanawazuoni walipozungumzia masala ya ukewenza haipendezi hata kukaa nyumba moja. Yani watu sije kuona ni ubabe, yani itokee basi maridhiano kwamba hali hairuhusu basi tukae pamoja hapa sawa, lakini ni bora kila mmoja au kuwe kuna nyumba ambayo inajitegemea, huyu kwa upande mwingine, kwa upande mwingine.
Okay, sawa sawa.
Na hili pia ni katika jambo ya kumsaidia angalau aliweze kulibeba lile jambo.
Okay, lakini masala ya kulala kitanda kimoja sawa sawa Sheikh.
Hii ni haifai kabisa, hii haifai.
Dada Jannat anasema ni jambo ambalo umelizungumza hapo awali, wanaume hawatofautishi baina ya wivu na jeuri, na hawa nao kisheria inawaangaliaje? Mtu anaweza mwanamke akafanya jambo kama walivyotangulia kusema pale mwanzo, lakini hawatofautishi baina ya wivu. Mtu zote anakuta ni tabia mbaya zote. Wewe siku hizi umebadilika, siku hizi hivi, mpaka anakuwa mkali, ana masala kama haya. Anasema tunawaambiaje wanaume kama hawa Sheikh?
Mimi nafikiri sio kuwaambia tu, katika jambo zuri sana ili mwanamume aweze kutofautisha kabla ya ndoa, aambiwe mwanamke yukoje, afanywe semina fupi. Hii ndio itaweza kutofautisha kwamba mke wangu hapa afanya mambo ataka kudeka, na mwanamke katika jambo lake kubwa ana ile hali ya kudeka. Yani na asipodeka manake, maana akiwa akideka alafu wewe humdekezi inaleta shida. Pale sehemu kubwa ambayo nazungumza ni huyu mtu mwanamume afanyiwe semina fupi kabla hajaoa ili apate kutofautisha haya. Lakini kijambo kubwa ambaye hajui anamdhulumu mke wake.
Sawa sawa. Subhanallah.
Anamdhulumu.
Sawa sawa. Anauliza dada Janna tena, ni yapi mambo ambayo mwanamume anaweza akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe ambayo hawezi kuyafanyia uadilifu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika dua yake? Anasema ni yapi hayo ambayo hawezi kuyafanyia uadilifu kama Mtume alivyoomba dua yake?
Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu alikuwa kwenye kima kwenye uadilifu. Lakini tunachozungumzia Mtume alikuwa anachokiogopa vile vitu hata kama avigawa, kama kuna mtu ampenda basi tu, yani kuna ile hali fulani ambayo yaweza ikajitokeza pale kwenye ule ugavi. Kwa moja kwa Mtume ilikuwa hiyo haipo, lakini kwa akiomba, sababu kwa Allah akigawa ndio hivyo. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu kwa hasema mimi siwezi, lakini kagawa vitu sawa sawa. Sisi kwa upande wetu unaweza ukagawa vitu ukakuta hii bwana imekaa kaa vizuri, nitampa fulani. Hii tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha sisi.
Subhanallah.
Hapo unaweza kuangalia hata hivi vikombe ukaona hichi hapa, hichi ndio nitampa fulani. Ukiangalia viko sawa, lakini yale mapenzi yako tu, hata kama mfano mimi nimependa hichi hapa, nikasema hichi nitampa mkubwa mathalan, na hichi ndio nitampa mdogo. Lakini sasa ukiviangalia kile ulichokipenda wewe tayari maana yake ndio umempa mtu, umeingia kwenye kosa sehemu fulani.
Subhanallah. No, sawa sawa. Juma ambaye ni mtazamaji wetu wa mwisho Shekhe, anazungumzia swala zima la yeye haelewi masala ya ukewenza ile, kwa sababu anasema mambo ni mengi huku, yani mitaani mambo ni mengi yanayozungumzwa. Yani unakuta mpaka likija yani jambo hili mwanamke anakuwa mkali. Sasa anasema, anauliza hili swala la kuongeza mke kisheria, yani ni lazima ama ni hiari ya mtu ama ni vipi? Kwa sababu mambo kama mtu anaweza kakaa na mke mmoja, kwa nini ongeze mke wa pili mathalan? Yani kujitafutia tu tabu na nini yani. Anasema hasielewi mimi inakuwaje hapo. Hebu mfafanulie Sheikh.
Hili jambo takriban jambo la kuzidisha ni jambo la khiari, naona. Lakini mwanadamu inawezekana wakati mwingine likawa jambo la wajibu, unapokuwa mke mmoja hatosha, ogopa ataingia kwenye uzinifu, sasa likatoka kwenye khiari likaingia kwenye jambo la lazima.
Okay. Sheikh, hapa unapotaja masala kuwa mtu anajikinga na uzinifu, narudi pale pale. Je, ina maana mke wa kwanza hakuridhishi? Ina maana mwanamume hawezi kuridhishwa na mwanamke mmoja ama ni vipi Sheikh?
Ama masala haya takriban inategemea Mwenyezi Mungu katuumba tuko tofauti.
Tayeb.
Kwa maana hiyo inawezekana mwanamume fulani Mwenyezi Mungu alivyomuumba, yani kwa mke wake vile alivyo, inawezekana hatosheki au inawezekana hawezi kukava moja kwa moja. Kwa maana ima saa nyingine ni mgonjwa, au saa nyingine ana baadhi ya mapungufu fulani ambayo anafanya mwanamume anaogopa asije akatoka. Au mwingine pia mke wake ana shida ya uzazi, akaona ngoja niongeze angalau mimi nipate watoto, nimechelewa kuzaa, saa nyingine mke wangu tumezaa mtoto mmoja muda mrefu umepita. Haya yote haya yanapelekea ni sababu za kuweza kuongeza. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ima liwe lilojitokeza usoni yake ni jambo la khiari au liwe jambo la wajibu. Jambo la wajibu anapoogopa kwamba huyu kila ninavyokwenda najihisi kwamba mimi bado naweza nikaingia kwenye uchafu.
Okay.
Kwa leo ukioa hapa inakuwa jambo limekaa kwako katika jambo la sawa kabisa.
Sawa sawa Sheikh. Baada ya kumzungumzia mke mdogo na kujibu maswali ya watazamaji, na ingawa simu ni nyingi lakini tumeona tuchukue hizi sita peke yake. Jamii kama jamii Sheikh, nayo ina daur gani katika kuhakikisha kuwa ukiwenza watu ndoa zinakuwa na furaha na utulivu,
Mimi nafikiri katika jambo kubwa, yani ndoa na jamii ambayo iliyopo katika sehemu ya kwanza kabisa wafahamishwe kwamba huu ukiwenza sio uadui, kwa sababu sheria jicho lake ni pana mno, na maadamu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameamrisha hili jambo, basi hili jicho la sheria ni kubwa na maslahi yake ni makubwa zaidi hata kuliko jicho la jamii tu hivi hivi.
sio uadui kwanza?
Kwa hiyo waridhike na ili. Jambo la pili, jamii vile vile iache taasub, sababu wakati mwingine kama tulivyozungumza, inawezekana familia hii wakatafuta mbinu mbalimbali ili mradi fulani apate kuachika, waache ile taasub ambayo ilikuwa. Lakini pia jambo la tatu ambalo naliona katika upande wa jamii, wakati mwingine waamua tu ule uchache wa wai wa upeo wa mawazo, wanaamua tu kwamba yule mpaka twamtoa ndani ya nyumba.
Ehe, ile swala wanafamilia Sheikh, nalo hili tunalitibu vipi? Kwa sababu nalo wao wote ni wawili, huyu amekuja, huenda ikawa kwa mfano wazazi ama mawifi wote wakawa upande mmoja na wewe unaleta mgeni mwingine.
Haya, wote wakaa upande mmoja.
Hili nalo sasa wanafamilia unawashauri vipi? Kwa sababu ni swala ambalo zito, yani mara nyingi unakuta pia ndoa zinavunjika kwa sababu ya mambo kama haya. Wazazi wanampenda huyu ama watu wanasema sisi tunamtaka huyu, huyu hata hatukutambui wewe ni nani kwa mfano, ama bila aksi wanaambia tutakuletea mwenzako, mwenzako ashakuja jeuri yako yote, sasa tutakuona utafanyaje. Imekuwa masala ya kukomoana, masala nini.
Kweli.
Je, unawashauri vipi wanafamilia ama wanajamii kwa ujumla?
Ili sala mara nyingi labda linatokea vipi mwanamke anapokuwa ameolewa na ile sura ya ihtiwa. Ihtiwa yani kuvamia madaraka au kusema kuchukua madaraka. Kwa hiyo inawezekana akachukua madaraka mpaka akachukua madaraka ya watu. Sasa pia akachukua mpaka madaraka ya mama. Unajua mama wakati mwingine ukioa kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanamke ambavyo amevifanya mwenyewe vinamdhuru, ni kuchukua nafasi ya mama. Yaani mpaka mume akimpenda mama sana ugomvi unaanza. Sijui unajua ile.
Ndio.
Unajua?
Sawa sawa.
Yaani mume akimpenda mama yake sana hata kama mke ni mmoja,
Bado ana ugomvi unaanza.
unaanza anafanya kama ni mke mwenzake, ukewenza huo ambao ukewenza wa sura nyingine.
Ni mke wenza, ndio.
Sasa huyu inavyoonyesha mpaka kwa watu hawampendi, wakati mwingine kaozi madaraka sana. Sasa anakuja wale kama vile wamekosa vitu, kuna wifi pale kwa alikuwa sijui ni yule ni kaka yake alikuwa ana vitu havipata, haya havipati, kuna mama, kuna vitu vimepungua, kuna nani, mwisho wote ile familia yote ile wanamkataa. Kikubwa tu nafikiri yani sheria ni pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahli wa hakama min ahli, kifanyike kikao cha kifamilia kuondosha hili jambo.
Okay.
In yurida islaha yuwaffiqillahu bainahum.
Okay.
Lakini isiwe kwamba huyu kachukua madaraka kafanya hivi kadha kadha kadha, ngoja tukuonyeshe hapa, ndio lazima tutavuruga. Tutamvuruga mtoto, na pia tutaanza, kuna baadhi ya watu watampenda huyu ambao ndani ya familia, sisi wenyewe tutaanza kukorogana pia.
Subhanallah. Sawa sawa Sheikh. Mpenzi mtazamaji, nadhani umeelewa mada nidhamu ya ukewenza. Sheikh ameweza kuwazungumzia wahusika mmoja baada ya mwingine. Tumemzungumzia mume, tukamzungumzia mke, tukamzungumzia mke mpya ama mke wa pili ama watatu ama wanne, na Sheikh akagusia masala ya jamii kwa ujumla. Sheikh, wito wako sasa kwa ili ukewenza utulie, kwa khulasatul kalam, unawaambia nini wanandoa ama vijana wake kwa waume?
Wallahi mimi nashukuru kupata fursa hii ya kufanya mulakhas. Kikubwa nafikiri jambo la mwanzo kubwa ni nia njema. Nia njema ya kuoa. Yaani usiwe unataka kumkomoa. Jambo la pili ambalo naomba kwa wale wanaooa wote, wawasaidie wake zao. Mzigo sio mdogo.
Wake wa kwanza.
Haya, mke wa kwanza msaidie, hata mtafutie vitu mbalimbali. Alafu sio kumpa vitu tu, muonyeshe mapenzi kama mimi nakupenda sasa.
Na mimi najua kuna watu mbalimbali mmewashauri hivyo, alafu wala kutokea shida. Kitu gani kimepungua yani?
Mm.
Yani akuta, bali wakati mwingine muonyeshe mapenzi hata kuliko mwanzo.
Zaidi.
Yani bali wakati mwingine sema hivi kwa sababu mapenzi haya tu ya kawaida kawaida, sheria haikuingilii kwamba katika masuala ya uadilifu, muonyeshe mapenzi zaidi hata kuliko huyo mdogo, ili apate kuona kwamba ile kwamba mimi nimepoteza sura, nimepoteza kwamba sina mume tena, apate kuondoka kwake.
Mm.
Lakini la mwisho ambalo napenda kulishauri, kuna haja kubwa sana ya kutengeneza semina za ndoa kwa wale ambao wanaingia hata ndoa ya kwanza, kujua fika mwanamume ni nani, mwanamke ni nani, vitu gani vyatakiwa. Hivi vitaweza kuondosha mambo mengi sana.
Sawa sawa, shukran sana. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mema yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tumeweza kuelewa. Kwa hivyo wewe mwanadada ambaye unanitazama sasa hivi, ikiwa mume wako ni mmoja, nataka kuongeza wa pili, basi jambo hili lisikutie shaka, lisikutie hofu, uridhie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mume ambaye unanitazama sasa hivi, nasaha Sheikh amezielezea kabisa kuwa lazima uhakikishe kwamba unafahamu unaoa ama unaongeza mke kwa sababu gani, na ile ameliweka la kwanza kabisa, isiwe sababu ni kumkomoa, kumwadhibu, kumuonesha mke wa kwanza, la, utakuwa unafeli. Lakini fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na uhakikishe una uadilifu. Hii ni jambo ambalo muhimu, na utofautishe baina ya wivu na tabia mbaya. Usije ukawa kila siku unapiga, unaadhibu, unakasirika bila kusoma hili limefanywa kwa sababu ya wivu ama ni tabia mbaya. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako, na washukuru wote ambao wamechangia kwa kupiga simu na wale ambao wamepiga simu lakini haikuweza kuingia kwa sababu ya muda. Tunawashukuru sana kwa kufuatilizia hadi Alhamisi leo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'asalam.